Naweza nikatangulia kusema kwamba mchezo wa Dodoma Jiji dhidi ya Simba, ambao hawa ni mabingwa watetezi lakini wawakilishi pekee pia wa Tanzania kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika na wapo kwenye hatua ya makundi. Sasa huu mchezo wa Dodoma dhidi ya Simba ambao mchezo ulikuwa ni Dodoma ulikuwa nyumbani kwa maana Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Jamhuri, uwanja ambao ni mgumu, lakini ni mgumu kwa timu zote kwa maana haukuwa mgumu kwa upande mmoja. Ulichezwa mpira wa kiume, mpira dume, mpira wa wanaume, na mwisho wa siku dakika 90 za kiume zinakamilika, wakati wa Simba akiibuka na ushindi wa bao 2-1. Wakati huo pia ni rekodi kwa upande wa Dodoma ambaye amekuwa na wakati mzuri sana kuna dimba lake la nyumbani, na kwa siku za hivi karibuni takriban michezo mitatu iliyopita hakuwahi pia kufungwa akiwa nyumbani, na hivyo hii ni nyingine ambayo Simba ameweza kuivunja mara baada ya kuibuka na alama tatu kwenye kiporo chao cha kwanza kati ya vile vitatu ambavyo walikuwa navyo. Vimebakia viporo viwili, kimoja kitakiwa ama kitarajiwa kuweza kuliwa kunako siku ya Jumapili. Je, nani atakayefanikiwa kula kiporo? Je, ni Azam ama ni Simba? Sasa Simba mara baada ya kucheza mchezo huo dhidi ya Dodoma, maana yake ametimiza alama 38 mara baada ya kucheza michezo 16. Kwa hiyo mchezo ulikuwa ni wa 16. Sasa magoli yote ya Simba, kambani ameingia Meddie Kagere ambaye alifunga kwa kupokea cross safi kabisa iliyopigwa na BM3 ambaye ilianzishwa kona, walianzisha kona na akapiga cross ambayo alijitwisha utosini la kuingia kambani, lakini baadaye pia wakasawazisha Dodoma, ambaye mchezaji aliyekuwa ameingia na kusawazisha alikuwa jezi namba 8, na mwisho wa siku pia kulevel scoreboard mpaka wanaenda mapumziko. Ikadumu mpaka dakika ya 66 ambako ni Bernard Morrison kwa mara nyingine tena akipokea pasi safi kabisa kutoka kwa Perfect Chikwende aliyekuwa ameingia kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone, na mwisho wa siku pia kuweza kuwapa Simba uhakika wa kushinda kupata alama tatu kwenye mchezo huo. Na hata ukimsikiliza kocha Darosa utakubaliana nami kwamba Simba lengo lao kubwa lilikuwa ni alama tatu na wanazihitaji zaidi alama tatu, maana yake la kupunguza gepu, lakini pia uwiano wa alama uliopo baina yao na wanaoongoza kwa maana Yanga ambao wana alama 44 mara baada ya kucheza michezo 18. Kwa hiyo sasa hivi wametofautiana michezo miwili na alama 6 ndizo ambazo Simba wanahitaji kuweza kulingana na Yanga, na hivyo watawapita Yanga kwa idadi ya magoli ambayo wameweza kuyafunga. Lakini kwenye mchezo huo pia wa Dodoma dhidi ya Simba ni rekodi nyingine tena imewekwa, kwa maana Meddie Kagere ameweza kumfikia sasa John Raphael Bocco kwa idadi ya magoli ikiwa ni 8-8, na mwisho wa siku pia nadhani ndo wachezaji wanaotoka katika timu moja pia wenye magoli yanayolingana 16, 8-8, na hii pia imemuongezea Bernard Morrison magoli na hivyo amefikisha matatu na asisti moja kwa maana kwenye mchezo huo, na ndivyo amerejea. Na nadhani hili ni chaguo la kocha Didi Gomes da Rosa, kwa maana ameanza naye na imeshuhudiwa katika michezo kadhaa kuweza kufanya hivyo. Ingekuwa ni vita ama mpira ingekuwa ni vita, basi ni kosa kubwa sana kuruhusu mtu kama Meddie Kagere atembee hata karibu na mpaka wa nchi yako, anakuadhibu muda wowote. Kuna muda tu ni hatari, hata kama kifaru ni hatari kama mamba katika maji mafupi. What a header aliwaleta mapema sana, na hii nadhani pia iliweza kuwarejesha Wekundu wa Msimbazi mchezoni, kwa sababu walikuwa na wakati mwingi sana kucheza kwenye zone yao wakipanda na kushuka, lakini mwisho wa siku hawakuwa na wakati mzuri kwenye kumalizia. Lakini ukitazama na utakubaliana nami kwamba Simba wanayaimba na kuangalia kile ambacho kilikuwa kinachukua nafasi, kwa maana jina lake MK14, baada ya kufunga lile bao wengi wakaamini kama lingeweza kuwa bao pekee, lakini walivyosawazisha mchezo ukaamka na mashabiki wote wakawa na utulivu wakisubiri nani anaweza kuamsha. Lakini mchezo mpaka dakika ya mwisho bado ulikuwa ni wa moto kwa timu zote mbili, na kila timu ilikuwa na wakati mzuri kuweza kuona namna gani ya kuweza kuangalia wakati huo huo. Lakini dakika chache baadaye Faru ya Kinyarwanda akafunga, likasawazishwa goli la Cleophas Mkandala kutoka bench, kichwa rahisi sana, marking mbovu ya sana ya Simba. Kwa wale ambao wa kimataifa, unaweza kukubaliana nami kwamba wanaangalia haya, basi Simba wanatakiwa wawe makini sana kwenye eneo hilo, kwa maana ya marking yao kwenye mipira mingi. Wamekuwa na tatizo hasa kwenye mipira inayopigwa kutoka kwenye cross zote kwa maflanks ya kulia na kushoto. Wamekuwa so makini sana kwenye kuangalia. Kwa hiyo amepiga kichwa Mkandala akiwa mwenyewe very free. Lakini Tadeo Lwanga, da jamaa kama engineer hivi wa Kichina, anaamka mapema, anafika site mapema na anachelewa kuondoka site, anageuza makazi. Basi Lwanga anajichorea eneo lake, anaheshimu sana, haswa anafika mapema na anachelewa kuondoka peke yake. Aliulinda ukuta wa Simba kwa asilimia zote. Nadhani mipira mingi sana ambayo ilifika kwenye lango ilikuwa ni ya ulazima lazima kufika, lakini kuna mingi sana alizima, aliukata umeme katika eneo la katikati. Larry Bwalya, LB Maestro, nimesema sana kuhusu huyu jamaa na nadhani zabibu za Dodoma amezitafuna sana kwenye mchezo ule. Ameongeza vitamin B aina zote za B2 iliyokuwa ya wepesi sana, B3 iliyokufanya pia umpige kanzu Salmin Hoza, alikuja bila break. B9 ilikupa nguvu ya kupiga mashuti. Nina hakika ndiye mchezaji ambaye kapiga zaidi mashuti la kwa hakika kama ingekuwa sio matatizo ya viwanja vyetu, nadhani ingewezekana kuwa na bao kati ya yale mashuti aliyokuwa amepiga. Kuna moja kabisa ulikuwa unalishuhudia, lakini ndio hivyo tena. Bernard Morrison ananikumbusha series inaitwa For the Life. Wakili msomi aliyetokea gerezani kaja mtaani kutafuna zabibu, tena zabibu za kiporo. Alifanya mistake nyingi sana, ila one moment one goal katika muda muhimu zaidi, alafu kaenda kulamba sukari na wenzie kama Zuchu, kama ulikuwa unaona shangiliaji wake ule. Aishi Salum Manula, mikono yake ndiyo iliyoweza kuweza kupuliza kipenga, kwa maana ilisababisha kupulizwa kwa kipenga na ikabaki kwa salama kwa lango la wekundu wa Msimbazi Simba. La si vingine, labda ingekuwa mengine, ile ilikuwa save iliyopo ama iliipa pia Simba alama tatu dakika za mwisho, na ingeweza kuwa bao kwa aina yoyote ile. Didier Gomes da Rosa, mimi nilishtuka sana mara baada ya kuona sabu yake ya kumtoa Luis Jose Miquissone, ila haikupita dakika nikaona akili yake safi sana, ni kama alimkumbusha Morrison, oya we madevu fanya ufunge, na vingine mbalimbali ambavyo unaweza ukavitafasiri, kwa sababu wakati anatolewa Miquissone wakatajiuliza vipi sio Morrison, kwa sababu Morrison hakuwa kwenye moment nzuri sana kwenye mchezo, licha kwamba alitumia moment muhimu, alitumia wakati muhimu kuweza kufunga magoli. Perfect Chikwende, acha tu niseme what a performance, perfect performance. Performance ya Cleophas Mkandala, yule wa Dodoma, kwa kweli ilikuwa kwenye kiwango cha juu sana, ilikuwa hatari. Bahati mbaya tu ndo vile umepoteza, ila mtu sana ni zaidi ya super sub, ile ni fantastic sub. Dodoma Jiji walikaa chini kujilinda na hawakuandaa mlango wa kutokea mwisho, wakachoka. Simba nimeona kuna jinsi wameanza kufanya pressing juu, iliwapa wakati mgumu sana Dodoma Jiji, na kwa hakika huu ndio ulikuwa wakati bora kabisa, wakati Simba ikifanya pressing kwa eneo lao la mwisho. Lakini kuna kitu kimoja kinanitatiza, sijajua mwalimu Didi Gomes namna ambavyo anamchezesha Chama kwa sasa hivi, anaonekana kucheza chini sana, tofauti na labda ilivyozoeleka kama ambavyo alikuwa akicheza, na nadhani inachelewesha eneo la juu, kwa maana mashambulizi yanakuwa sio ya haraka sana, na anatokea nyuma sana, anatokea chini sana, na ni mara chache unapomwona amebadilishana na mchezaji mwenzake, lakini katika eneo ambalo anaonekana kwa majukumu liko chini sana. Zabibu iliyokauka kama kiporo kiafya ni nzuri sana, kufungua choo sharti uioshe na maji ya moto. Hayo ndo ambayo yameweza kujitokeza kunako dimba la Jamhuri. Nikaona ni vyema kuweza kukujalia, lakini pia kuweza kufahamu kupitia hapa Dream Online TV uchambuzi wa kina, maelezo pamoja na taarifa kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi. Simba sasa wanaendelea kujiimarisha katika nafasi ya pili, huku wakiendelea kuitafuta nafasi ya kwanza. Kila mtu ashinde michezo yake, ndo kauli ambayo inazungumzwa mitaani na kila mahala. Wako ambao wanamtaja BM3 kama man of the match kwa sababu ya amehusika kwenye mabao ama magoli yote mawili ya wekundu wa Msimbazi Simba. Mtazamo wako sijui ni upi, ama ni nani ambaye unaweza ukampa nafasi ya kuwa man of the match katika mchezo huu? Kwa maana siku zote pia mchezaji bora wanasema ni yule ambaye aidha ataamua mechi ama atahusika katika matokeo ya mchezo kwa asilimia kubwa. Goli moja, assist moja. By the way, mi wakati mchezo kabla hujaanza nilimtabiria kwamba kwa kumwanzisha ama Didi kwa kumwanzisha alikuwa na wakati mzuri sana kuweza kuprove, lakini pia kuweza kuendeleza kile ambacho imekuwa ni imani kutoka kwa kocha na mengine mbali mbali. Tazama kilichochukua nafasi katika mchezo huo, niandikie maoni yako hapa kwenye uwanja wa comment, kisha mimi nitasoma kile ambacho utakuwa umekwisha kuniandikia. Alama 38 katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 16, pungufu ya michezo miwili dhidi yao na Yanga ya Dar es Salaam ambao wamecheza michezo 18 wakiwa na alama 44.